Jambo hili katika Uislamu limeruhusiwa hata kusema urongo. Urongo, mtu akiwa ni mrongo ni mnafiki. Ayatul munafiq thalath: idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha tumina khan. Idha haddatha kadhaba ndio ya kwanza hiyo kwamba mtu ni mnafiki. Na hizi nyingine zote hawa ni watoto ya kadhaba wote. Wa'ada akhlafa ni kadhaba, itumina khana ni kadhaba. Lakini umeruhusiwa wakati wataka kusuluhisha baina ya watu useme urongo. Mfano, mtu anazita na mwenzake na haelewani naye, amekushtakia ule tungeelewana, lakini ule amenifanya kadhaa, amenitilia hivi fitna, ule atakataa mimi nife, ule atakunitilia sumu, ule atakunifanya hivi. Wewe umwambie urongo, mwambie hapana, si hivyo, huyu shekhe akupenda sana, huja kukusifu hapa kila siku, ni wewe tu dhana zako, ni wewe mfikiria vibaya, lakini mwenzako akupenda kabisa na huyajui hayo. Ruhusa unayo, ruhusa ya kusema urongo kama ni kusuluhisha baina ya watu wawili. Ndio Mtume akasema, laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina alithnain au yuslihu baina an-nas fayunmi khairan au yaqula khairan, si mrongo ambaye asuluhisha baina ya watu akaileta kheri au akanena kheri, si mrongo. Kwa hivyo wewe usimwambie mtu ni kweli mimi sina haja kusema urongo, juzi alikuja kutukana hapa, wewe mvundifu wewe. Wala hakuna Uislamu huo.